Joseph Masome. Mtazamaji, tugeukie basi dondoo za magazeti asubuhi ya leo. Nini kimejiri kurasa za mbele kabisa? Tutaangalia vile vile magazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Na magazeti mengi mtazamaji, tapitia vichwa vya habari, lakini nianze na gazeti la Habari Leo. Kurasa wake wa kwanza lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema Muhimbili kuanza kupandikiza figo, ni pia itasafisha za wenye VVU, virusi vya ini, majaribio ya tiba ya ukimwi kuanza kuwa na jengo la kulaza watu mashuhuri. Saba wa familia moja wauawa kikatili, ni habari kutoka kule Mwanza ya kusikitisha, lakini kuna habari inasema Dar es Salaam kupanda bure mabasi ya haraka siku 4. Haya, ni neema hiyo. Habari Leo limeandika hivyo. Katika gazeti la Raia Tanzania lenye habari kubwa ukurasa wake wa kwanza kabisa linasema aliyemliza Magufuli apatiwa haki yake. Kwa undani ukurasa wa 4 inasema DC Babati aingilia kati mgogoro kwa maelekezo ya Rais. Magufuli aondoka Arusha akiacha mshawasha historia. Wakuu wa idara wakumbwa na hofu ya kutumbuliwa, aponda mifuko ya jamii, amkubali mfanya biashara ya mawe. Umi tutawatetea wazee, huyu ni waziri wa afya. Lakini kuna habari inasema UDA RT bure hadi Jumapili, meya wa jiji amkomalia Mafuru. Jambo Leo ukurasa wa kwanza lenyewe habari kubwa inasema serikali mambo ya pesa magumu, fedha za matumizi zashindwa kwenda kwa wakati. Magufuli hatua kumwapisha Museveni. Kuna habari, kuna fungua semi na funga semi hapa ni habari kutoka kule Kampala, Uganda. Familia ya watu 7 ya uawa Mwanza. Hili ni Jambo Leo. Dira yenyewe lina habari kubwa inasema mbinu za kuiangusha serikali ya Magufuli za kwama, wafanya biashara waliotaka kutumika wawekwa peupe, walitaka kutumia sukari, umeme na mfumuko wa bei. Bundi wa kiti cha mwenyekiti wa CCM taifa naye atoweka. CCM tumejipanga kumpa kijiti Magufuli, linaandika Dira namna hiyo. Uhuru lenyewe ukurasa wake wa kwanza limeandika sakata la sukari, makontena 115 ya naswa Dar es Salaam. TAKUKURU, TRA na polisi kufanya uchunguzi wa kina, yadaiwa kutengenezwa Brazil, kufungwa Dubai. Jeshi halijavunja katiba kulinda Zanzibar. Hili ni Uhuru ndivyo alivyoandika. Kwenye Majira, familia ya watu 7 wauawa Mwanza, ni watoto 4, mama yao na wafanyakazi wa ndani wawili. Wauaji walitumia mapanga, watoto wengine wawili wanusurika, walijificha chini ya uvungu. Kwa undani ni ukurasa wa 4 gazeti la Majira limeandika hivyo. Kuna habari pia inasema sukari kontena 115 za kamatwa Dar es Salaam, zilikuwa zikisafirishwa kupelekwa Uganda. Makonda aagiza uchunguzi. Taifa Letu limeandika migogoro ya ardhi, waziri Lukuvi atishiwa maisha. Mradi wa umwagiliaji wa bilioni 4 wa kwama, limeandika hivyo Taifa Letu. Lakini Rai nguvu ya hoja leo Alhamis limeandika sakata la sukari, Magufuli yajaribiwa. Huu ni uhaini tu, wafanyabiashara wanaoficha sukari wanachokifanya ni kumjaribu Rais Magufuli. Utaratibu huu si mzuri na unakwamisha jitihada njema za rais. Waliotumbuliwa waigharimu serikali. Nipashe. Sukari ya bilioni 5 ya kamatwa Dar es Salaam ni ya kampuni ya Mohammed Enterprises, wenyewe wadai alikuwa akipeleka Uganda. Bunge laanika majipu 5 ya Wizara ya Afya, hilo ni Nipashe. Mtanzania limeandika Kasusura aachiwa huru, alihukumiwa miaka 35 jela kutumikia miaka 15. Watu 7 familia moja uawa kinyama, ni habari ambayo imeandikwa takriban na magazeti yetu ya leo yote kutoka huko mkoani Mwanza. Michezo na burudani na sport Starehe limeandika mikosi Simba kama chura. Ishi hapo. Bingwa katika michezo limeandika Yanga yageukia kazi ya kiumeni. Na katika burudani basi michezo limeandika kesi azua jambo Yanga, lakini Simba mwaka wa hasara tu. Niishie hapo katika dondoo za magazeti. Masome.